بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutukutanisha kwa mara nyingine katika mfululizo wa vipindi vyetu. Na kipindi kilichopita tulikuwa tukiangazia katika miongoni mwa sura zilizochaguliwa upande wa mada ya Qur'an, kidato cha kwanza, sura zile zilizochaguliwa kwa wewe mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye unapaswa kuzifahamu kwa maana ya kuzihifadhi, kujua tafsiri kwa maana ya kujua maana ya sura hii, kadhalika vile vile na kufahamu mafunzo mbalimbali yanayopatikana katika sura hizi. Na kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na Suratul Falaq, sura ya 114. Kwa muktasari tukaeleza kwamba sura hii ilishuka sambamba na sura ya 114 ambayo ni Suratun Nas. Na leo ndio tutajikita katika kumalizia kuangalia hii Suratun Nas baada ya kuona kipindi kilichopita katika Suratul Falaq maelezo ya sura ile pamoja na mafunzo yanayopatikana katika sura ile. Leo tutaingia katika Suratun Nas, na insha Allah tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wasikivu mpaka mwisho wa kipindi. Na anayewaletea kipindi hiki ni mimi Ustadh Jafar Kaoneka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga kwa Bwana mlezi wa watu. Maliki nas, mfalme wa watu. Ilahi nas, muabudiwa wa watu. Min sharri alwaswasi alkhannas, na shari ya mwenye kutia wasiwasi mwenye kurejea nyuma. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu. Minal jinnati wannas, ambaye ni katika majini na watu. Hii ndio tafsiri ya sura ambayo tumetoka kuisoma, Suratun Nas. Sura hii Suratun Nas, kadhalika kama ilivyo katika Suratul Falaq, jina hili Suratun Nas imetokana na aya ya kwanza ya sura hii ambayo tumetoka kuisema, Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga kwa Mola mlezi wa watu. Sura hii katika mfululizo wa sura kama tulivyosema kwenye msahafu ni sura ya mwisho ambayo ni sura 114. Na vile vile katika utaratibu wa ushukaji kama tulivyosema ni sura ambayo imeshuka sambamba na Suratul Falaq. Katika ule utaratibu wa ushukaji wa wahai, hii Suratun Nas ni sura ya 21. Na zote kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, sura hizi mbili zimepewa kwa jina moja la Al-Mu'awwidhatayn, Yaani sura mbili za kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mafunzo gani tunayoyapata katika sura hizi mbili, ambapo kama ulifuatilia katika kipindi kilichopita tuliweza kupata maelezo kwa kirefu kuhusiana na mazingira ambapo sura hizi mbili yaliweza kushuka. Sasa ni mafunzo gani tunaweza tukapata katika sura hii au sura hii Suratun Nas? Tunasema kwamba pamoja na kujikinga na zile shari nne zilizotajwa katika Suratul Falaq, shari ya vyote alivyoviumba, shari ya giza la usiku liingiapo, shari ya wachawi na shari ya mahasidi. Sura hii tunatakiwa tujikinge kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na shari ya wasiwasi wa sheitani. Shari ya wasiwasi wa sheitani. Kabla ya kuomba kinga hii, tunakumbushwa uwezo wa huyo tunayemuomba atukinge na shari hiyo, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Bwana mlezi wa watu, ni mfalme wa watu, kadhalika vile vile ndiye Mola wa watu. Sasa kwa sifa hizi kwamba Allah ni Bwana mlezi wa watu, mfalme wa watu na ni Mola wa watu, kwa sifa hizi pekee yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kukusudiwa wa kutulinda sisi binadamu, kwamba hatuna kimbilio lolote la kwenda zaidi ya kimbilio la huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye sifa hizi ambayo hazipatikani kwa kiumbe yoyote mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande mwingine, sheitani ametajwa katika sura hii kuwa ni mwenye shari ya kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Sheitani huweza kumtia mtu wasiwasi mpaka akatilia shaka uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa riziki, katika kulea waja wake, katika kulinda waja wake na katika kuhuisha na kadhalika. Na huweza pia sheitani kumshawishi mtu na kumhadaa mpaka akatoka nje kabisa ya njia sahihi ya maisha ya Uislamu. Kwa ajili hiyo, sheitani kwa binadamu ni adui mkubwa mno. Na haya tunapata katika sura ya 35 aya 6 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kwa yakini sheitani ni adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui, kwani analiita kundi lake liwe katika watu wa motoni. Katika sura hii sheitani ametajwa kuwa ni katika majini, vile vile sheitani wapo katika binadamu, kwa maana wapo mashaitani wa kijini na wapo mashaitani wa kibinadamu. Sheitani tufahamu kwamba hamjii mtu katika sura ya kumpotosha na njia ya haki, bali humjia kwa kumshawishi, kumlaghai na kumhadaa kuwa anamwelekeza kwenye njia nzuri yenye manufaa, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyodhihirisha katika sura ya 6 aya ya 112. Tafsiri ya aya hiyo Allah anasema, na namna hii tunamfanyia kila nabii maadui, hao ni mashaitani katika watu na majini. Baadhi yao wanawafunulia wenzi wao maneno ya kupamba pamba ili kuwadanganya, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo ni kwa namna hii ya tashwishi Ibilisi, yani jini, aliweza kuwatelezesha wazee wetu, baba yetu Adam na mama yetu Hawa alayhi assalam, wakala lile tunda walilokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wasilile kule peponi. Sheitani tufahamu kwamba hashughulishwi na mtu ambaye ameshaamua kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali yeye hushughulishwa zaidi na waliomo misikitini, wafanyao kazi za halali, wanaokaa na kupanga vipi wataisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mifano mingineyo kama hiyo.
Sheitani hashughulishwi na watu ambao wanamuasi Allah, bali yeye anashughulishwa na wale zaidi ambao siku zote wanamlingania na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hata hivyo, mashaitani huendelea kuwazuia wale waliokwisha zama kwenye maasi wasitoke humo, na wakati huo huo wakiendelea kupotosha watu waliokuwa wema. Ni nadra sheitani wa kijini kujitokeza kwa umbo, bali hufanya tashawishi mbalimbali za kihisia. Sasa tukipata tetesi za kuingiwa na wasiwasi wa kisheitani, tunatakiwa tumwelekee Mola wetu na kujikinga kwake kwa kusoma sura hii, Suratun Nas. Kadhalika vile vile zipo dua mbalimbali ambazo ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimo ndani ya Qur'ani. Kadhalika vile vile ametufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika Qur'ani dua ambayo Allah ametufundisha nayo ni ile inayopatikana katika sura 23 aya ya 97 mpaka aya 98, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Narudia aya hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Tafsiri ya aya hii ni kwamba Mola wangu, najikinga kwako na wasiwasi wa sheitani, na najikinga kwako Mola wangu ili wasinihudhurie. Hii ni katika Suratul Mu'minun kama tulivyosema, sura 23 aya 97 mpaka 98. Kwa ujumla, sheitani awe wa kibinadamu au awe wa kijini, si wengi wanaoweza kumng'amua, kwani ni mwenye kurejea nyuma, yani mwenye kuja kwa uficho wa kitashwishi. Jambo la msingi ambalo tunatakiwa tulifahamu ni kwamba pale ambapo hapana mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, jua fika pana mwongozo wa sheitani. Na pale ambapo hatajwi Allah subhanahu wa ta'ala, tujue hapo anatajwa sheitani. Pale penye mambo ya upuuzi, mambo ya laghawi, basi hapo sheitani yeye anakuwa ndo kama mgeni rasmi. Kwa hiyo ni yapi sasa mafunzo ambayo tunayapata katika sura hii, Suratul An-Nas? Baada ya kuangalia kwa muktasari maelezo ambayo tunayapata katika sura hii, mafunzo gani sasa ndugu katika imani, na wewe mwanafunzi mfuatiliaji wa kipindi hiki cha elimu ya dini ya Kiislamu? Funzo la kwanza ambalo tunalipata hapa ni kwamba sheitani hana uwezo wa kutumia nguvu na kuitenza nafsi ya mtu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali yeye hutumia tashwishi tu na kutia wasiwasi nyoyoni. Funzo la pili ambalo tunalipata hapa ni kwamba tunapojiwa na wasiwasi wowote katika nafsi zetu, ambao wasiwasi huu huenda ukatupelekea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi haraka sana tuombe msaada wa kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kutuepusha na maasi hayo. Ama jambo la tatu ni kwamba sheitani siku zote ni adui yetu mkubwa. Hivyo basi, pamoja na uadui huo, bali ni dhaifu sana iwapo tutamcha Allah subhanahu wa ta'ala inavyopaswa na kuomba ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya sheitani. Sheitani ambaye ni Iblis alipochukua azma ya kuwapotosha binadamu alikiri, na Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha hivyo kuwa hataweza kumpotosha yeyote katika wacha Mungu. Rejea katika sura ya 15 aya 39 mpaka aya ya 42. Ama funzo la mwisho tunalolipata hapa ni kwamba wasaidizi wa sheitani ni wengi na mara zote huwakilishwa na majini na binadamu waovu. Kwa kufikia hapo, tutakuwa tumeweza kueleza mafunzo mbalimbali ambayo yanapatikana katika zile sura ambazo zimechaguliwa katika ngazi hii ya kidato cha kwanza. Tulianza kuangalia Suratul Fatiha, tukaja Suratul Lahab, tukaja na sura nyingine mpaka leo tunamalizia katika Suratun Nas. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate manufaa kulingana na maarifa haya hapa duniani na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.